Natoka sasa hivi. Asalamu alaykum. Ala. Hali yako nayo?
Alhamdulillah.
Mambo sawa?
Alhamdulillah.
Hapo bwana.
Sasa sijui maana kila kitu sawa hapa tungetumia oh, watoka sasa hivi.
Manake sasa hivi natoka mimi. Lakini kabla hujatoka ulikuwa mmoja mambo haya.
Ehe. Mashallah, nakuja kwa mambo haya.
Basi ngoja tukitoka pale kidogo tu.
Ngoja basi tukitoka haya.
Hapo kwenye gari itakuwa nzuri.
Si Dr. Ashraf angekuwa aula zaidi, maana yeye ndio organize. Mimi nimeitwa tu kusaidia.
Sitompata ndio hivyo hivyo, wewe eleza chochote.
Ngoja Dr. Ashraf wallahi nitakuwa aula.
Au unaweza
Ngoja nimpigie Dr. Ashraf, ikiwa sitopata basi nitafanya mimi. Lakini acha nimpigie Dr. Ashraf kwanza. Maana itakuwa yeye ni aula zaidi.
mpigie, lakini utanipata maana mimi natoka sasa hivi.
Ndio nasema nitampigia kama hayupo. Ngoja mbele yako, ngoja nipigie mara moja, ngoja njoo.
Sawa. Sawa.
Ngoja nipigie, itakuwa yeye ni aula zaidi, maana yeye ndio organize kila kitu, maskini anajua kila kitu, sasa atakupatia a good brief.
Oh. Okay, inshallah. Basi hata sijui maana ushawahoji kitu na Sheikh Dola kunielezea, mmeshawahoji wote. Watu kama hojiana na anasema amekuja watu wengi zaidi. Na hii kuonesha kuwa matibabu kitu muhimu sana na watu wahitaji.
Lakini lazima atakuwa yupo. Na hii ya gari ya nani?
Sijui.
Hii ya nani?
Ameenda kule. Mimi nilipoweka naye tumeweka pamoja.
Maana angalia sasa kuna nafasi tena pale tungeweza Alo Jalab, salamu alaikum, vipi hali? Alhamdulillah, ujambo wewe? Ndio naanza kuingia wallahi, hata parking naona tabu hapa kidogo. Lakini nasema angalia, nasema uko wapi wewe Jalab? Njoo pale, njoo hapa kwenye parking hapa, njoo wake kuna mtu muhimu nataka umuone kidogo, kisha alafu ataka kidogo tu yani uzungumze naye.
Abu Shuraim bwana.
Asante sana. Haya, shukran.
Yuko hapa kwani?
Yuko.
Basi sikumuona mimi.
Unajua sasa watu wengi, madaktari wengi, hata naye kila mtu ampewa mahali pake, atakuwa yuko kwenye zile class haswa.
Labda yuko kwenye zile class hatufika.
Sasa Abu Shuraim utanifanyia wema, sijui kama utaweza kurivasi hivi mimi nipate kuipaki.
Hata hivyo. Hata hivyo.
Iko hakuna. Kama hakuna utaniuza.
Ile breakfast mpaka kazi mali. Githeri
Angalia, Abu Shuraim anataka hijack mimi. Mimi naambia mtu anajua yeye yote ni yeye. Wewe ndio organizer. Anasema wewe ndio unajua kila kitu unataka jela.
mbili.
Zote mbili.
Tayari Abu Salam mweke huku kisha mpewe mweke na huku kwengine.
Dr. Ashraf, tafurahi usimame hapa utuambie mawili matatu.
Wewe bana.
Kidogo tu faida ya kudonate nini?
Wenye damu ndio hawa bana, wewe unataka nizungumzie mimi?
Wewe wajulikana, wengine hawajulikani. Ukizungumza watu wataona uzito.
Sasa napata habari mwisho kuwa wewe ndo kinara hapa, kumbe ndo lapanga, kumbe ulikuwa
Na number one, room number one, lakini muone Dr. Omar atakupeleka.
Dr. Omar, number 1.
Lakini Dr. Omar nenda pale, ingia ino hall hapo. Hapo.
kwa
Ulizie tu Dr. Omar.
Ushafika wewe.
ishafika, lakini nawaambia kwa wale ambao walikuwa wamngojea Dr. Kasim na Ashraf, hawa washafika.
Khair inshallah.
Wamefika pia hapa. Ikiwa ulikuwa mwongojea muone hao, wamefika.
Na.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah, leo siku ya Jumamosi tarehe 22 August tuko hapa Masjid Aqsa Kisauni, tukija kwa ajili ya medical camp,
Nakuziba bwana.
kuhudumikia wakazi wa hapa Kisauni. Alhamdulillah, tuko madaktari wengi takriban 12 madaktari tuko hapa.
Mashaallah.
Tunahudumikia wagonjwa wa mafigo, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya watoto, magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, magonjwa ya presha na sukari. Kila aina ya magonjwa hapa tuko tunahudumikia. Leo takriban tuko na wagonjwa takriban 250. Mbali na kuwa tunawahudumikia wagonjwa, pia tuko na watu ambao wanajitolea kusaidia wagonjwa wanaohitajia damu. Kuna watu tofauti tofauti wamekuja leo inshallah ili wapate kutoa damu kama sadaka yao kusaidia wale walio wagonjwa. Kwa hivyo tunawakaribisha wale ambao wanataka kuja kutoa damu. Hii ni katika sadaka ambayo ni muhimu sana. Kuna watu wengi mahospitali wanahitajia damu, Lakini hakuna damu ya kutosha. Kwa hivyo karibuni na tunawashukuru waliojitahidi kufanya jambo kama hili kufaulu, wakiongozwa na Sheikh Dor na kamati yao na mashekhe tofauti tofauti, maimamu wa Masjid Aqsa na viongozi wengine tofauti. Na tunawashukuru pia madaktari kutumia wakati wao huu muhimu kuhudumikia wagonjwa na waathirika tofauti tofauti. Shukran sana.
Afwan, ili kuzidi kunitoa wasiwasi. Hiyo sindano hivi inavyofanya usikii maumivu ama?
Hii wajua
Afwan dokta. Asante
sindano huisikii ikiwa unajua malengo yako ni gani. Kawaida kila kitu, hata ule mzazi anayetaka kuzaa, lao angekuwa anafikiria ule utungu wa kuzaa, basi angesema mimi sitaki kuzaa. Kumaanisha hili jambo ni tukufu. Utungu unaosikia hapa ni mchache mno ukilinganisha na ile thawabu na faida na kuwasaidia wenzako waliokuwa wagonjwa na wewe mwenyewe pia kujisaidia kiafya.
Faida.
Hakika hata sikusikia utungu.
Oh, mashallah.
Ni kitu ambacho kwamba kimekuwa kipesi sana kwa kuwa lile lengo lenyewe ni kubwa.
Oh, mashallah. Basi kwa wale ambao wana wasiwasi na sindano na mjueni mambo yako shwari.
Yako shwari kabisa.
Mambo shwari.
Na mimi nimemaliza hapa, nafikiri hata sijamaliza hata dakika 10 nimeweza kukamilisha kudonate.
Mashallah.
Yani si ni very short procedure.
Kwa hivyo muda wa kutoa hiyo damu inachukua kama dakika
Yani, hata sijui kama imefika dakika ngapi mimi? Dakika 7.5 kuanzia registration mpaka kudonate.
7.5. Oh.
Yani very, yani simple na easy. Si mambo watu wengi wakiona hizi za blood na nini waona complicated, lakini kumbe ni kitu chepesi sana, na wahimiza na nakariri, ikiwa wataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa wataka kuokoa maisha ya wagonjwa, ikiwa wataka kusaidia, basi ukiona watu wanaokusanya damu kama hivi, jitolee kwa ajili ya umma, kwa ajili ya binadamu.
Mashallah. Wengi wana wasiwasi, wengi wana wasiwasi. Inshallah.
Shukran, shukran.
Barakallahu fika, asante. Basi nafikiri kwa wale ambao walikuwa wana wasiwasi na jambo hili, maanake wengi huwa wana wasiwasi, mjua kuwa lina faida na halina madhara yote. Na kabla hujatolewa damu, kwanza kuna vipimo, unapima.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.